Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Na nyumba ya waziri wa zamani Amina Mohammed ni mojawapo ya nyumba zilizobomolewa katika shughuli ya ubomoaji inayoendelea katika kaunti ya Kakamega ili kutoa nafasi kwa mradi wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu.
Nyumba hiyo iliyo katika mtaa wa Milimani mjini Kakamega ilibomolewa licha ya agizo la mahakama la kusitisha shughuli ya ubomoaji katika kaunti hiyo. Tazama.
Viungani mwa mji wa Kakamega, wakazi wa mtaa wa Milimani wakiwa katika harakati za dakika za mwisho mwisho kuokoa mali yao, huku ubomoaji wa makazi yao ukiendelea chini ya usimamizi wa polisi. Nyumba za kifahari hazikusazwa huku serikali ikiendelea kutekeleza ajenda yake ya mradi wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu. Waziri wa zamani Amina Mohammed ni miongoni mwa waathiriwa wa ubomoaji unaoendelea.
Kama mtu amejenga ameharibu nini yake, unaharibu mali yake hivi, sio vizuri. Wenzetu tunalia, serikali tuangalie maneno na sio vizuri. Hapo afadhali utujenge badala ya kufanya nini, ya kubomoa manyumba za watu hivi.
Licha ya ubomozi huo kupingwa na chama cha wanasheria kaunti ya Kakamega, baadhi ya wakazi hata hivyo wameelezea matumaini katika hatua hiyo ya serikali ya kubomoa nyumba hizo, wakisema itabuni ajira.
Tunatafuta kazi, hakuna kazi na watu tumesoma. Angalau hata saa hii hatutalala njaa juu tumepata at least kitu. Ukiangalia kama huku shamba ni kubwa kama ekari 3, mtu anaishi mmoja, na hapa serikali inaweza jenga at least hata sisi tupate kitu.
Ruto amefanya kitu ya maana kuendelea juu mtu anaishi hapa, watu wameishi wamenyang'anya tu mashamba huku, watu wanahangaika mashamba. Hiyo vitu yenye Ruto alikuwa amesema anajenga, wacha ajenge hizo nyumba tukuja tunaishi huko. Hata kama nyumba ni 2000 itakuwa analipa hata mwisho wa mwezi.
Jacqueline Macharia, Darubini.